Kuna mtu pumzi imekata hapa eh. Kuna mtu naona naye alikuwa anafunga funga hapa mara tuzo na pumzi kidogo imekata, lakini tulivyowaambia kwamba, na hii kauli nairudia tena, nafikiri nyie mlikuwa hamjanielewa vizuri. Bila kumtaja Allan Okello, Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri sana. Lakini ukimfananisha tu na Allan Okello, kuna discussion kubwa itaanza hapo. Kubwa kweli kweli. Kubwa nzito kweli kweli itaanza hapo. Kwa hiyo tuwaache tu wacheze mpira, tusiwafananishe. Wakifananishwa tu kuna discussion itaanza. Tuwaache wacheze mpira, wa enjoy moment zao. Pata nafasi Okello, Mungu amjalie ligi ikirudi aendelee kuperform inshallah.
Na niliona pale unazungumza naye na alikuwa anakusikiza kwa makini. Kitu gani ulikuwa unamwambia?
Alikuwa anamwambia kwamba baada ya leo, si ndio? Unaweza kupokea message nyingi, ukapokea simu nyingi za wanayanga. Kuna level watakupandisha, usipande. Yaani kuna kiwango wanayanga, na ninawajua wachambuzi wa mpira wa nchi hii ambao walisema Okello sio daraja la Yanga, na wajua vizuri. Baada ya mechi hii watasema Okello ni miongoni mwa the best player au sajili bora na kila kitu. Nikamwambia Okello, baada ya mechi ya leo ukifungua simu yako yatakayoandikwa yote yaache. Usipande kwenye hilo daraja ambalo wanasema, bakia chini hapo hapo, toa mchango wako, isaidie Yanga, na mwisho wa msimu tutajua nini cha kufanya.
Mwenyekiti, ukishinda mechi zenu nyinyi ndio mabingwa. Lakini unaona kwamba kuanza kwa mpinzani wenu kwenye hizi baadhi ya mechi unaongeza pressure inapofika mechi yenu, japo msimu uliopita pia kulikuwa kuna tofauti ndogo, lakini msimu huu ni tofauti.
Unajua hizi mechi za sisi kuanza wao kuanza ni based on ratiba eh. Simuona hapa wameanza mechi mbili eh. Nafikiri mbele itapinduka tena. Kuna mechi ambayo sisi tutaanza. Kwa hiyo ni issue ya ratiba wala sio issue kwamba kwa hiyo inaweza kaja kwetu pressure kaja kwao, ni kitu ambacho ratiba ilipangwa hivyo. Mechi za mwisho tutakuwa tunabadilishana. Kuna watu wanaanza mechi, kuna wengine wanakuja baadaye, kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa hicho.